إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حديثنا اليوم عن خلق عظيم ومرتبة عالية من مراتب الإيمان، ألا وهو الإيثار. والإيثار هو تقديم الغير على النفس في حظوظ الدنيا وبذل الحاجة لمن هو محتاج إليها مع الحاجة إليها. إنه قمة البذل والسخاء. Ndugu zangu Waislamu, ama khutba yetu ya leo tutazunguka katika maudhu ya al-ithar, kuwapendelea wenzako kuliko kuipendelea nafsi yako. Kwa hivyo hii ni tabia njema na ni tabia kubwa na ni daraja katika daraja za juu katika imani, nayo si nyingine ni al-ithar, kujitolea na kuwapendelea wenzako kuliko kuipendelea nafsi yako. Kama vile walivyotafsiri, huwa taqdimu al-ghair ala an-nafs fi hududi dunya, ni kuwakadimisha au kuwaweka kipaumbele watu wengine kuliko nafsi yako mwenyewe, na vile vile kujitolea katika kusaidia haja ya mwenzako ambaye ni muhtaji kuliko kuweka haja yako mbele. Na hii inaonyesha kwamba ni upeo wa juu katika mtu kujitolea na kuweza kusaidia wenzake. Laqad imtadaha Allahu ta'ala ashaba hadha alkhuluq alazim fi alquran alkarim, faqala ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ay walau kana bihim faqrun wa haja. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasifu watu kama hawa wenye tabia njema na tabia ya hali ya juu katika Qur'ani yake tukufu katika Suratul Hashr, akisema kwamba wanajitolea kwa ajili ya watu wengine kuliko kuangalia nafsi zao, hata kama wao wana haja zaidi. Anasema walau kana bihim khasasa, ay walau kana bihim faqrun wa haja, hata kama wao ni mafakiri, hata kama wao wana haja zaidi, lakini wanapendelea wenzao kuliko nafsi zao. Hii inaonyesha kwamba ni moja katika tabia za Waislamu. Lakini tujiulize sisi Waislamu wa leo tunao hii tabia? Je, tumepata kiigizo chema kutoka kwa mtume wetu na masahaba zake katika kuifanya tabia kama hii? Maal asafi shadid, utakuta kwamba sisi leo hatusifiki na tabia kama hii, isipokuwa wale ambao sio katika sisi ndio wanakuwa ni wenye kujitolea zaidi kuliko sisi ambao tumefundishwa na dini yetu ya Uislamu, ambayo ni dini ambayo ni iliyokamilika kabisa. Ayuha almuslimun, inna a'dhama suwari al-ithar wa arwa'iha ma darabahu lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu al-kiram ridwanullahi alayhim. Faqad akha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina al-muhajirin wal-ansar, فسطر الأنصار أروع الأمثلة في الجود، حيث كانوا يقاسمون إخوانهم المهاجرون بأموالهم وبيوتهم، بل ويفضلونهم على أنفسهم. Ndugu zangu Waislamu, hakika katika picha kubwa za ithar ni ule mfano ambao aliotupigia mtume wetu na masahaba zake watukufu, radhi za Allah ziwe juu yao, Pindi Mtume alipofika katika mji wa Madina baada ya kugura kwake kutoka Makka, akawafanya ni ndugu kati ya Muhajirin na Ansar. Wale waliotoka Makka wakafanywa ni ndugu na ndugu zao ambao wako Madina. Kila mmoja akapewa mwenzake ili awe ni ndugu yake na aweze kumsaidia katika kipindi kigumu kama hichi, kwa sababu Muhajirin walitoka Makka wakiwa na mali zao, lakini hawakuruhusiwa kubeba kitu chochote hata kidogo. Kwa hivyo Mtume akaona jambo la kwanza ni kuwaunganisha hawa Muhajirin na Ansar ili waweze kusaidiana. Angalia Ansar vipi walituchorea picha ya ithar, ni kwamba walijitolea hawa maansar katika kuwagawanyia ndugu zao Muhajirin katika mali yao, nyumba zao, na wakawafadhilisha wao zaidi kuliko kujifadhilisha nafsi zao, mpaka ikafikia kwamba baadhi ya masahaba wa Kiansar walikuwa wakiwaambia wenzao Muhajirin, mimi nina wake wawili, chagua yule umpendaye umchukue wewe, mimi nimuache wewe umuoe. Hebu niambie, ni upeo wa hali gani katika kuonyesha ithari zao za nafsi zao, kwamba walikuwa wanawapendelea Muhajirin kuliko wao wenyewe, mpaka wengine wakawaambia kwamba mimi nina mashamba, kwa hivyo njoo uchague lile shamba ambalo litakupendeza zaidi uchukue wewe. Lakini angalia masahaba zile imani zao zilivyokuwa juu. Miongoni mwao ni wale waliosema la, nionyeshe mimi soko liko wapi. Hii inaonyesha nini? Kwamba mtu atakaniwa ajitahidi yeye mwenyewe, asingojee kusaidiwa. Hawa masahaba wakawa ni wenye kuonyeshwa soko na wakatafuta capital kidogo, wakanunua vitu na wakaweza kuuza. Mwenyezi Mungu akawabarikia na wakawa ni matajiri wakubwa sana. Sio wewe kama Waislamu wa leo, ukishapata mtu kama huyo basi wewe unasema hapa tandika ulale. La, sio hivyo, lazima ujitahidi. Yule mwenzako omba akusaidie kitu kidogo, alafu wewe mwenyewe ujiendeleze katika maisha yako. Hii ndiyo picha ya masahaba, vipi walivyokuwa na ithar, vipi walivyokuwa wakiwapendelea ndugu zao kuliko wao wenyewe. Fa fi sahihain jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam jaian falam yakun fi buyuti an-nabii ta'am faqala li ashabihi man yudayyifu hadha al-layla. Imepokewa katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, kwamba alikuja siku moja kwa Mtume mtu mmoja ambaye alikuwa na njaa sana, na kulikuwa kwa nyumba ya Mtume au nyumba za Mtume, sala na salamu zimfikie yeye, hakuna chakula kabisa. Kwa hivyo akawapendelea masahaba zake wapate fadhila kama hii, akawauliza ni nani ambaye atamchukua huyu awe mgeni kwake yeye kwa usiku wa leo? Faqama rajulun min al-ansar waqala ana ya rasul Allah, akasimama mtu mmoja katika masahaba wa Kiansar akawaambia, ewe Mtume, mimi najitolea. Faakhadhahu ila baitihi walam yakun indahu min at-ta'am illa ma yakfi sibyanahu, akamchukua huyu mgeni na akaenda naye mpaka nyumbani kwake, na akaona kwamba nyumbani kwake hakuna chakula isipokuwa kichache ambao kilikuwa kinawatoshelezea watoto wake. Faqala li zawjatihi, akamwambia mke wake, allili as-sibyan wanawimihim fa idha dakhala ad-dayf faaslihi as-siraj wa atfi'ihi linuriyahu annana na'kulu ma'ahu faakala ad-dayf wa bata az-zawjayn ja'i'ain. Hebu angalia hii picha kwamba vipi masahaba walikuwa wakijitolea kwa ajili ya watu wengine kuliko nafsi zao. Wakamchukua yule mgeni na wakampeleka mpaka nyumbani, alafu huyu sahaba wa Kiansar akamwambia mke wake, wabembeleze watoto mpaka walale, kisha akiingia yule mgeni jifanye kama ambaye watengeza kile kibatali, watengeza zile taa za vikopo za zamani au kandili, alafu uizime. Kwa hivyo yule mke akafanya hivyo, kwa vile chakula ni kidogo, wakatumia mbinu kama hii ili kuweza kumuonyesha yule mgeni kwamba na sisi tunakula pamoja na wewe, kwa sababu ikiwa hakuna taa hatoona yule mgeni kwamba hawa wanakula ama hawali, lakini wamekaa pamoja na yeye na mikono yao yagongana na yeye katika ile sahani.
Ili nini? Aone kwamba na wao pia wanakula pamoja na yeye, ili aweze kutuliza nafsi yake na aweze kula na ashibe na aweze kulala usiku kama ule. Faanzala Allahu fihim tilka al-ayati al-karima baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hawa ndiyo masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya kwa ajili ya huyu mke na mume wa hii nyumba waliomkaribisha mgeni kama huyu. Akawaambia nini? Wayuthiruna ala anfusihim, na wakawa wanafadhilisha watu wengine kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, hata kama wao walikuwa na haja zaidi na kile chakula au walikuwa na haja zaidi na kile lile jambo ambalo wanamkadimishia mwenzao. Ayuha alahibatu fillah, enyi ndugu zangu Waislamu, enyi wapendwa kwa ajili ya Allah, qad yadhunnu alba'd anna al-ithar yaqtasiru ala al-mal faqat, walakinahu khuluqun yattasi'u likulli manahi al-hayat, fa'itharu ikhwanik bilkalimati at-tayyiba walwaqt waljuhd wa musa'adati al-muhtaj wa tafrij al-kurubat al-makrubin kulluha suwarun tadkhulu fi hadha al-ma'na al-'azim. Ndugu zangu Waislamu, tusione kwamba kama vile wanavyodhania baadhi ya watu kwamba hii tabia ya kufadhilisha watu wengine kuliko nafsi zetu basi inafungamana na mali peke yake. La, bali inafungamana na kila muamala katika hii dunia na katika huu uhai wetu. Hata kama utafadhilisha ndugu zako Waislamu katika kuongea na wao maneno mazuri, au ukawaacha wao ndio wazungumze, au ukatoa wakati wako kwa ajili yao, au ukatoa bidii zako katika kuwasaidia wao, au ukawasaidia wale wenye mahitaji, au ukawaondolea matatizo wale wenye matatizo. Kwa hivyo hii yote ni katika sadaka, na hii yote inaingia katika maana al-ithar. Tusione kwamba kumsaidia mtu basi ni kumsaidia kwa pesa, kumsaidia kwa mali, kumsaidia kwa hivi na hivi. La, hata ukamsaidia katika kumpandisha katika kipando chake, kama vile tunavyojua kwa lugha za leo kumpatia mtu lift. Ukamwona mtu yuatembea na mguu na pengine ni mahali mbali pale anapokwenda, basi ukamfungulia kipando chako, ima ni gari, wakati wa zamani ilikuwa ni ngamia, farasi na kadhalika, lakini wakati kama huu ni uwe na gari yako mzuri, ukamfungulia mwenzako pasina kutaka badili, ima nauli au chochote, ukamsaidia katika kumpeleka kule anapokwenda. Hiyo pia inaitwa katika ithar. Au ukamsaidia mzigo katika kumpandishia katika kipando chake, hiyo pia ni ithar. Lakini sisi leo mal asafi shadid, utamuona mwenzako pengine amepatikana na matatizo pale katika mlima wa Feri, kumsaidia na yeye kumsukumia kile kipando chake, pia wataka malipo. Ithari iko wapi? Imani iko wapi ile ya Uislamu? Msaidie ndugu yako Muislamu, kwa sababu huwezi kujua pengine na yeye atakuja kukusaidia mahali ambapo wewe hukutarajia. Lakini kama vile tunavyosema, kama vile Allah alivyotuambia katika aya katika Suratul Insan, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Usitarajie malipo kwa binadamu wala usitarajie shukurani, kama vile wanavyosema Waswahili, tenda wema uende zako, wala usitarajie shukurani. Kwa sababu nini? Malipo yako mbele ya Allah ni makubwa. Kwa hivyo tujitolee, ewe ndugu zangu Waislamu, katika kuwapendelea ndugu zetu zaidi kuliko kujipendelea nafsi zetu. Na hii ndiyo katika ile martaba au daraja ya iman ambayo iko juu zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumepata picha kubwa kutoka kwa masahaba. Kwa hivyo na sisi tuweze kuwaigiza kwa sababu wao ndio watu wema. Kwa nini Allah akawaambia radhiyallahu anhum waradu anhu? Wafikiria ni bure tu, ni kulala tu na kuamka au kuja kuswali swala zako tano ambazo hazijulikani zimekubaliwa au hazijakubaliwa. La, wale walijitolea zaidi ya zile ibada ambazo walikuwa wakifanya.
Walijitolea hata katika muamalat. Hiyo ndio ikawawezesha wao wakaweza kupata daraja za juu. Mtu bado yuko duniani, lakini anaambiwa tayari ashabashiriwa pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka nini zaidi? Bihadha alkhuluq tatawahadu alqulub wa tazulu alahqad min almujtama wa tasudu khalatu almuhtajin falinahris ala tarwid anfusina ala alata والبعد عن الشح والأثرة. فقال الله تعالى ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa kupitia tabia kama hii ndio utaona kwamba mioyo inakuwa ni yenye kuwa kitu kimoja, watu wanakuwa ni wenye kupendana, na vile vile inaondosha hasad na vinyongo katika mioyo yetu, katika mioyo ya mujtamaa mzima wa Kiislamu. Na vile vile tutaweza kufunga zile mahitaji ya wale wenye kuhitajia, na vile vile tujizoezeshe na kufanya bidii katika kuzizoezesha nafsi zetu katika kupenda kutoa na kujiweka mbali na sifa ya ubakhili, kama vile Allah alivyotuambia mwisho wa hii aya akisema, waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, basi yoyote ambaye ataepushwa na ubakhili wa nafsi, basi ajue kwamba ni miongoni mwa wale watakaofaulu siku ya Kiyama. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabihi wa sunnati nabiyihi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah wa'lamu anna al-iman yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah wa anna al-jud yamhu al-khataya wal-bukhl yurithu an-nadama. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia ni kwamba tujue ya kwamba imani siku zote inazidi kwa kutii, kwa kufanya taa kwa wingi, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile inapungua kwa mtu kushikamana na maasiya, akawa yeye kila siku yeye ni mtu wa kufanya maasiya, basi ajijue kwamba imani yake inapungua. Kwa hivyo imani ni kitu cha kujaa na kupungua. Kwa hivyo ujue ikiwa utakuwa ni mwenye kushikamana na taa, basi itakuwa imani yako ni yenye kuzidi, na kama wewe utakuwa ni mtu wa kufanya maasi, ujue imani yako itakuwa ni yenye kupungua. Na vile vile tujue ya kwamba mtu katika kujitolea sana ajue kwamba anafuta yale madhambi yake na makosa yake mbele ya Allah. Kila ukitoa wewe unakuwa ni mtu ambaye uko katika hali ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa kama ambaye hauna dhambi kabisa mbele ya Allah. Lakini ukiwa na ubakhili, ujue kwamba unarithisha katika moyo wako majuto. Kila siku wewe ukiambiwa kuna sadaka fulani, basi wewe uwe katika mstari wa mbele katika kujitolea, na ukielezewa kuna jambo fulani, wewe uwe katika mstari wa mbele. Sio wewe unao maelfu katika nyumba yako au katika benki, alafu hutaki hata kutoa shilingi 10, basi ujue kwamba wajirithisha majuto mbele ya Allah, kwa sababu siku ambayo itakuwa unakabidhiwa ile ama inachukuliwa ile roho yako, utakuja juta useme ya kwamba afadhali na mimi ningelijitolea hata kama ni shilingi 10 au 50 au 100 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa tukumbuke kwamba kuna kile kisa masahaba walikwenda katika vita, wakawa ni wenye kupigwa vyembe, wenye kupigwa mapanga, wakawa ni wengi wameanguka chini, kila mmoja anapigania uhai wake. Akaja mmoja katika masahaba akawa ni mwenye kuwapitishia maji ili angalau yule kila mmoja apate tama lake la maji. Lakini alipokuwa akisikia vitunu kwa mwenzake, akawa anamwambia yule sahaba, mpatie mwenzangu, pengine yeye ana haja zaidi kuliko mimi.
Akazunguka yule sahaba mpaka akifikia mwisho, wote wanamwambia neno hilo hilo, mpatie mwenzangu, pengine ana haja zaidi, mpatie mwenzangu, pengine ana haja zaidi. Mpaka akirudi kwa yule wa kwanza, wote washafariki. Sasa huu ni mfano wa kiasi gani wa mtu kujitolea kwa ajili ya wenzake. Leo sisi tusiende mbali, tuangalie tu hapa msikitini kuna matatizo mangapi leo. Je, kunao mtu mmoja ambaye amejitolea akaja akamuuliza chairman, wewe kila siku twakuona kila baada ya swala ya Ijumaa watangaza mchango wa token, hebu nielezee na mimi hii token yenu ya wiki mzima inatumia pesa ngapi, ili ajitolee hata kama ni wiki moja tu, kusiwe na matatizo ya token tena. Ama aje amuulize muadhin, wewe una tatizo gani hapa katika msikiti, au una tatizo gani katika familia yako, ili ajaribu kumsaidia. Au hata akaja akanifuata na mimi kuniuliza, bana Sheikh Khatibu, watoka wapi wewe? Twakuona kila siku waja hapa, je, waja kivipi? Hii pikipiki yako waijaza vipi mafuta ili uweze kufika paka hapa? Lakini maal asafi shadid, leo Waislamu hatuna haja kujulia haja au matatizo ya wenzetu. Wewe waishi pengine katika mtaa wako, una jirani yako pengine ana wiki mzima hawashi jiko. Hii ina maana ya kwamba hakuliwi chochote katika nyumba yake, na wewe hata ujali. Wewe unakula ukimwaga, unakula ukimwaga. Ithari iko wapi? Je, kiigizo chema kutoka kwa Mtume sala na salamu zimfikie kiko wapi? Kiigizo chema kutoka kwa masahaba ziko wapi? Vitu kama hivyo. Je, twamuigiza nani? Tusiwaangalie wale matajiri ambao wanakula vile vyakula wanavyotaka kisha wanamwaga, halafu sisi tukawaigiza wao. La, sisi tuangalie Uislamu wetu umetufundisha nini. Waalamu anna Allah ta'ala salla ala nabiyyi qadiman faqala ta'ala walam yazal qailan aliman wa amiran hakiman tanbihan lakum wa ta'dhiman وتشريفا تنبيها لكم وتعليما وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارضى عن الأربعة الخلفاء السادة الحنفاء وأئمتنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب أسد الله الغالب وغيرهم من الآل والأصحاب وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وعلى وانصر كلمة الحق والإيمان. اللهم اجعل خير زماننا آخرة وخير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم لقائك، وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من شرور اليهود ونضعك في نحورهم. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لي ولكم وللمسلمين أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله.